Sio kidogo though, sio kidogo, sio kidogo. Una maintain vipi sababu all eyes on you?
Yeah, for sure. Yeah. Ah, hivi vitu unajua sisi wengine kwa ambao tumepita pita kwenye makundi yale ya sanaa, tuna darasa la hiyo maintenance kwamba hata utapokuwa umepata nafasi ya kuja kuonekana, media zinakuangalia, kamera zinakuangalia, unaonekana kwenye kazi tofauti tofauti.
Oh, nice, nice.
Ni vipi uta behave, ni vipi uta maintain hiyo status yako, usishuke labda upande zaidi. So ni vitu ambavyo tumejifunza toka nyuma huko. Kwa namshukuru Mungu na viishi hivyo, misingi yake ile na kila kitu. Yep.
Kakangu George alishapita pita kwenye makundi kama hivyo. Anasema kabla ya kutengeneza huu umoja wenu au kuweza kutengeneza hizo script, kwanza mnatengeneza chemistry ambao kuna kaunyimbo fulani huwa mnaimba.
Chemistry.
Unaujua wimbo?
Nyimbo ziko nyingi.
Ah, ni tofauti.
Ziko nyingi tofauti tofauti.
Ila kwa naimbaje ile?
Ile huyu bwana anazungumzia lingulingu.
Lingulingu, yeah.
Hiyo lingulingu kila mtu anajua.
Zipo.
Ni lazima hiyo.
Lingulingu sina mwana lingu, akalingulia.
Lingulingu.
Lingu sio watu wanacheka, wanajua lingu lingu tunaanza lingu. Lingu mstari wa wa.
Salamu ni wi wi.
Hiyo sio jeshini hiyo.
Hamna, ngoja chini hiyo.
Ah, hiyo ni jeshi dozen, right?
Sijui si inatumika kila mahali au?
Lakini hizo ni kodi za jeshi.
Sasa
Unajua kipindi tunafanya hizi mambo tunaandaliwa kuanzia mwili mpaka akili. Kwa hiyo tukiingia tu mazoezini kuna huu sharp kwanza unatafutwa, mnaweza mkaambiwa hata mkimbie kidogo, mrukeruke, mnachangamka kwamba hata mkiwa mmekaa kule chini labda wenzenu wana perform kwenye stage, mnakuwa mko active, mnataka nyinyi mpande tu kwa sababu tayari unakuwa umeshachemka damu, unajua ile. Yeah, ndio inavyokuwa.
Mashabiki wanakuzungumziaje kwenye Nice to Meet You? Sababu wewe kuanzia kwenye season ya kwanza, si ndio?
Yeah.
Season ya pili, na wanakuonaje yani the character na unapoelekea na mtaani mwenyewe unaonaje?
Bwana, ni watu ambao kwanza wananishangaa sana kwa sababu ninapokuwa naonekana hata kwenye mitandao yangu ya kijamii naonekana labda ni mtu ambaye mstaarabu, mpole sana, lakini huku kidogo nimevurugwa, kisirani, jeuri.
Kwa kweli
Bi mkubwa hapa anajua namba yangu. Analia sana. Yaani anakuja pale na mikwara yake, lakini ninavyokuja kumrudisha na punch, anabaki yeye ndo anaondoka analia, anaumia tu kila siku. Kwa hiyo comment nyingi ambazo nakutana nazo ni za watu kusema wewe hivi ndivyo ulivyo au ni character tu, labda ni character tu. Mbona kwenye kazi nyingine ambazo mnaniangalia huko na uwaga ni tofauti. Kwa hiyo unabadilika kutokana na ule uhusika ambao umepewa.
Okay.
Yep.
Shout out kwa Star Times, ni kitu poa mnafanya sababu mna fulfill dreams za watu jinsi ambavyo wanajitaka ndio vile ambavyo wanaonekana. So my brother, ulisema kwa mfano siku nakuja Clouds kwa interview kuna kitu utasema, ndio leo umekuja, hebu sema hiyo kitu ni kitu gani?
Kwanza kitu ambacho ningependa kusema hapa, ningependa kuwazungumzia wasanii ambao wanaamini kama wanaweza kufanya. Kwa sababu nakutana na DMs nyingi, watu wanakutafuta na nini, wanaomba nafasi. Nataka kuambia kuipata nafasi sio kitu rahisi, lakini kujitengenezea nafasi ndio kitu ambacho unaweza ukakifanya. Ni vipi? Basi tafuta ile misingi ambayo itakufanya wewe ujitengenezee hiyo nafasi. Na hata ikitokea umepata hiyo nafasi, basi mtu asijute kukupa ile nafasi. Aone, huyu nilichelewa wapi kumpata.
Bora.
Umeona? Kwa hiyo kama kuna makundi ya kujifunza, kama kuna vyuo vya kujifunza, ingia.
That's right.
Kile unachokipenda, jifundishe misingi yake ni ipi, jifundishe kanuni zake ni zipi, jifundishe jinsi ya kupita nacho.
Kwa Star Times, brother David, nini kwa sababu ni wadau na hii mnafanya sehemu mbili, kwa sababu pia ni kama biashara, lakini pia ni kama sio ni kama mnakuza, kama alivyosema Adamu, mnakuza tasnia mpaka sasa hivi. Kwa engo ya ukuaji wa tasnia, nyinyi kama Star Times mfanye evaluation, mnaona kwa namna gani hawa wasanii wanazidi kusaidika na masulini yao au wanapata misuli kwa namna gani kwa zidi kufanya vitu vizuri zaidi, na mipango kama Star Times huko mbeleni, kwa maana ya wateja wenu kusikilizia vitu vizuri zaidi kwenye engo ya content.
Ya kwanza kabisa ni washukuru Nuru Studio ambayo ndo wana produce hii tamthilia. Ukiangalia Nice to Meet You na tamthilia zingine, utakuta kuna vipaji vingi sana ambavyo vilikuwa havionekani. Nimekuja, nakumbuka last time nilikuja na watu hapa nilisema kwamba ni mara yangu ya kwanza, lakini Part yake akiicheza anaicheza kweli kwenye asilia. Kwa hiyo si tulivyokaa chini na Nuru Studio tulimwambia hatutaki watu, yani sema famous kwamba watu wote wakawa, kwa sababu vipaji viko vingi.
Viko vingi, yeah.
Cha kwanza tulimwambia azingatie kutoa nafasi ya vipaji vipya. Na ukiangalia Nice to Meet You, wapo wengi sana ambao ni maingizo mapya katika tasnia ya uigizaji.
Karibu asilimia 95.
Karibu asilimia 95, he's right. Naona. Kwa hiyo sasa hiyo asilimia 95, na ukiangalia tunatoa season 1, kuna watu wame step down, kuna wameingia season 2, kuna watu. Kwa hiyo hii ni moja ya vitu ambavyo tulisema ni mchango wetu wa kufanya kitu. Lakini kubwa zaidi lingine tunajaribu kwenda kuangalia kuwa sio na series moja, tuwe na series zaidi ya 5 ndani ya mwaka. Kwa hiyo hiyo ndo malengo yetu, tuwe mabingwa wa local reality show na mabingwa wa local series na mabingwa wa dubbing series. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndo mlengo wetu na njia yetu. Kwa hiyo katika hiyo ukiangalia kwamba hatukuanzia huku tu kwenye tamthilia, ukiangalia pia tulikuza lugha ya Kiswahili kupitia zile dubbing series.
Yeah.
Tulipeleka kina Nyama Yao, kama mnakumbuka, walienda wakaishi wakakaa Beijing kwa ajili ya dubbing. Kwa hiyo kwenye sekta au tasnia ya uigizaji tulianza mbali, na mchango wetu ni mkubwa, lakini wateja pia wanafurahi kwa sababu Nuru Studio wanakuja na vitu vya tofauti.
Mbali, yeah.
Hatuji na kile kitu ambacho kimezoeleka siku zote, watu wale wale, kwa sababu siku zinazidi kwenda na tunabidi tuone watu wapya. Yes.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi kuna lipa tukuboost, umetuelezea vizuri.
Yes.
Kuna chochote kwa mteja mpya ambaye sasa hivi ambaye ametusikia maana bana inabidi nione Nice to Meet You nini nijiunge na Star Times?
Anataka kujiunga. Yes, ofa iko pale pale ya ile kisumbuzi cha antena pekee kwa shilingi 25,000, lakini dish kwa shilingi 56,000. Hivi vyote viko kwenye bei ya punguzo. Kwa hiyo kama wewe hujajiunga na familia ya Star Times ni wakati wako, lakini kama wewe ambao unasema kwamba okay, mimi nataka niangalie nipate kionjo au nionje kidogo, unaweza kwa download Star Times on app. Si lazima ukawa mteja wa Star Times, ndo app pekee.
Hiyo sasa hiyo ndo mmefanya mauaji, lakini sio crimes, yani mmefanya, yani mmetisha
Yes. Yes. Tumetisha Kwa sababu si lazima mteja wa Star Times, lakini kuna advantage ukiwa mteja wa Star Times.
Uwe mteja wa Star Times, yeah.
Kwa sababu ukiwa mteja wa Star Times, kifurushi unacholipia nyumbani ndio hicho hicho, unaweza kuunganisha na washikaji hata watatu.
Kwenye
Yaani mimi naweza nikakupa link ukaangalia vyote ninavyoangalia mimi nyumbani, nikakupa link. Kwa hiyo wengine sisi ni tofauti, ni device zaidi ya tatu. Kwa hiyo maana yake kwamba ya nyumbani ni moja na zingine tatu ambazo unaweza kuunganisha kwa kutumia kifurushi kile kile unacholipia nyumbani. Lakini ukasema kwamba sitaki, mimi nataka nilipie mwenyewe niangalie shilingi 2000 tu kwa siku, unaangalia vitu vyote tunavyozungumza hapa.
Unalipia unaangalia mzigo. Oh.
Yes.
E bana, na zile TV ninyi nakumbuka mlikuja na TV ambazo zina vingamuzi kabisa ndani. Zile bado zinapatikana kwenye maeneo ya Star Times sote kienda.
Zipo ambazo zina decoder inbuilt, kwa hiyo hiyo huna haja ya kununua kuwa na ile box ndani, tayari iko ndani. Unachotakiwa kwa nacho ni dishi tu au antena. Kwa hiyo ipo TV ya inchi 43 ambayo ni smart. Hiyo unaweza ukaipata kupitia maduka yetu ya Star Times au mawakala nchi nzima. Yes.
Yeah. Shukran sana for your time. Au sio bana?
Yes.
Hai, usiache kuitazama Nice to Meet.